Maandalizi ya maonyesho ya kilimo ya Nakuru yanaendelea huku maonyesho hayo yakitarajiwa kuanza Julai 3 hadi Julai 7. Akiongea na wanahabari wakati wa ziara ya maonyesho hayo, mwenyekiti wa tawi la Nakuru Peminas Migwi alisema kwamba zaidi ya kampuni 300 zipo tayari kuonesha bidhaa zao. Kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu ikiwa ni kuhamasisha kilimo cha kuzingatia hali ya hewa na mikakati ya biashara kwa ajili ya ukuaji endelevu wa uchumi, ikitoa fursa pia kwa watakaotembelea maonyesho hayo wakiwa wanafunzi chini ya mtaala wa CBC kujifunza kuhusu kilimo bora chini ya mabadiliko ya tabia nchi.
Tunatarajia watu wakulima kutoka sehemu hiyo wakuje hapa ili waweze kuona mambo mengi ya ukulima ambayo itakuwa kwa show hii, na pia watu wa biashara ambaye wako sehemu hii waweze kusoma mambo mingi. The theme for this year show remains the same as last year, promoting climate smart agriculture and trade initiative for sustainable economic growth, and it is consistent with the realities of the day about climate change. Tumeona mwaka huu tumekuwa na mambo ya flooding na hata sehemu yetu ya Naivasha watu wakakufa because of excessive rain coming within a very, very short time. Last year we had a very serious drought that affected most part of this country, and the crop production was affected, so there are so many livestock deaths, etc. So the reality of climate change is with us, and it is important that the farmers learn various initiatives that can be able to help them in adapt to this climate change, because we can't do much. The best we can do is to ensure that we adopt agricultural practices and trade practices that are consistent with the environment.